Yes bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Mchaga OG, Cheka Tu Battle Edition ni kesho siku ya tarehe 29, right? Siku ya tarehe 29 ndani ya viwanja vya Mlimani City. Nimepewa nguvu na Vodacom pamoja na Winnie Princess ambao wamenipa nafasi ya kuwa na Leonardo pamoja na Joe Master. Na hii ni moja kati ya battle kubwa sana ambayo watu wengi wana hamu ya kuiona kesho, kwa sababu tunatambua uwezo mzuri wa Joe Master, lakini pia tunatambua uwezo mzuri wa Leonardo ambao ni mshindi namba 1 wa Cheka Tu Comedy Search. Bwana, mimi naanza na Joe Master, au sio bwana? Mzee wangu inakuaje?
Bwana noma sana.
Kama kawa.
Mungu anasaidia.
Bwana, mambo vipi?
Bwana akia nani?
Bwana, kesho tarehe 29 Cheka Tu Battle Edition, mtu wako bondia mwenzako Leonardo, au sio bwana? Tunafahamu mshiriki namba mshindi namba 1 na tunatambua uwezo wake. Na wewe pia tunafahamu uwezo wako kwa muda mrefu sana, umefanya shows nyingi sana, unafanya comedy nyingi, tunaona kwenye mitandao yako ya kijamii. So far umejipangaje kuhakikisha kwamba kijana unamgalagaza?
Siwezi kusema nimejipangaje sana, lakini mi naamini kwamba nilichokifanya kwa muda wa mwezi mzima kinatosha kabisa kwenye kuperform kesho. Kwa tu wasubiri tu audience mapokezi yao, kwa sababu wewe unaweza kama umejiandaa sana afu ulichokiandaa ukawafikishia Watanzania, afu Watanzania wakaona ah, hataki chekeshi. Kwa cha kumuomba Mungu ni kwamba Watanzania wakipokee kile ambacho nimewaandalia. Yes.
Kwa namna ambavyo umemfahamu, kwa sababu ulikuwa ni moja kati ya timu ambao mnaenda kuwatafuta Cheka Tu, washindi wa Cheka Tu ambao tunawaona sasa hivi. Unaona kitu gani kutoka kwa Leonardo? Yaani unaona nini kwenye uwezo wake?
Mi naona talent kubwa sana, naona uandishi mzuri sana ambao siwezi kusema kwamba mimi ninao. Unajua kila mtu ana uandishi wake, lakini kwenye engo yake yeye ni bora sana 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 sana. Natoka siku ya kwanza nimemuona nilisema huyu jamaa noma sana. Yaani mimi kichwani kwangu niliona kabisa anaweza akashinda, na kweli Mwenyezi Mungu ameweza kubariki, ameshinda. Yeah bro.
Sawa, tuje kwako Leonardo, mzee baba, mshindi nambari 1 Cheka Tu Battle Edition. Kesho kwa ukubwa watu wanaisubiri kwa hamu, na moja kati ya battle ambayo watu wanaisubiri sana ni wewe pamoja na Joe Master. So far umejipanga kwa muda gani kuhakikisha kwamba unakwenda kumgaragaza Joe Master?
Nilijipanga tangu kwenye mashindano, kwa hiyo ni kama train ilipo kwenye mwendo afu jamaa akaingilia kati pale, kwa nadhani unaelewa kinatokea nini pale. Nitamrusha pembeni kabisa. Na ya, nimejipanga vizuri, tuone itakuwaje. Ila ya.
Mimi nadhani unamfahamu Joe Master, namna ambavyo anafanya, namna ambavyo uwezo wake ulivyo. So far unaona nini kwenye game ya kesho? Yaani kesho unaitazama vipi ukimtazama Joe Master sasa hivi, ukimwangalia na namna ambavyo na vyote ambavyo tayari ameshafanya vikubwa?
Au jamaa bwana ana strength yake moja kwenye ushereheshaji. Yani amsha amsha ile. Ya, mimi ni mtulivu kwenye stage, yani sina kelele. Sasa yeye anaamsha amsha kubwa. Kwa hiyo sasa advantage moja kwa mimi naamsha na set tu. Yeye anaamsha na mbwembwe zake zile nini. Kwa hiyo hapo ataninyosha. Sasa inabidi sana mimi nitulie, nitulize akili, nijue nafanyaje. Ila namkubali sana kwenye hiyo swala, ushereheshaji.
Unawaambia nini sasa watu ambao wanakutazama sasa hivi kupitia Wasafi TV kuhusiana na kesho?
Waje kwa wingi, hii battle itakuwa ni kubwa, ni vita ya tatu ya dunia. Waje waone, washuhudie. Yeah.
Joe Master, wewe la kuambia watu ambao wanakutazama sasa hivi nini ambacho tunakwenda kukiona kesho, nini ambacho kesho Joe Master anakwenda kuua?
Mimi cha kuambia kwamba sio kesho tu, waendelee kufuatilia comedy ya Tanzania na kusapoti vijana wa Kitanzania ambao tunapambana kidogo kidogo hivi tuweze kufikisha kwenye malengo yetu, kwa sababu sio show ya mwisho kesho, kwa sababu kuna show nyingine na nyingine na nyingine. Kwa hiyo ukisapoti tu show ya kesho, kwamba kuna show nyingine hautakuja. Kwa hiyo mimi nachowaomba Watanzania wasapoti show zote ambazo tutazifanya sisi Cheka Tu na sisi comedian wao wa Kitanzania. Hicho tu.
Tiketi tunazipata wapi Joe Master?
Tiketi tunazipata Nilipe App, tunazipata kwa Dalali Mwanamke, tunazipata Lampard Electronics, tunazipata eti ndugu yangu Wasafi Media, tunazipata hapa hapa Mlimani City. Yes.
Okay, bwana, shilingi ngapi tiketi?
Ya VIP 30,000, normal 15,000.
Bwana, mimi nashukuru sana kwa time yenu, tukutane kesho. Bwana Leonardo, poa. Yes, bwana, nilikuwa na Joe Master pamoja na Leonardo ambao umewasikia kwa namna ambavyo wamejipanga kwa ajili ya kwenda kuua kesho, au sio bwana? Mimi naitwa Mchaga OG, shout out to Vodacom ambao wametupa nguvu kabisa ya kuweza kulifanikisha hili. Sasa Vodacom wanakupa uwezo wewe wa kuimiliki dunia na kuifanya kuwa kama kijiji kidogo.
Vodacom wanakupa uwezo wa kuweza kutuma pesa kwenda kwenye nchi zilizopo ndani ya Afrika Mashariki kama vile Kenya, Uganda, Rwanda, pamoja na Burundi, au sio bwana? Ukitaka kulipia ada, ukitaka kulipia bill, ama ukitaka kutuma pesa kwa wale uwapendao, unaweza ukafanya hivyo kutumia mtandao wa Vodacom kupitia M-Pesa. Cha kufanya sasa, bonyeza nyota 150 nyota 00 alama ya reli, nyota 150 nyota 00 nyota alama ya reli, then bonyeza chagua kimataifa kwa ajili ya kuweza kutuma pesa kwa wale wapendao kwenda kwenye nchi zilizopo ndani ya Afrika Mashariki. Vodacom, kazi ni kwako, pamoja tunaweza. Shout out to Winnie Princess Betting, moja kati ya makampuni makubwa kabisa ya kubeti ambayo yanakupa wewe nafasi ya kuweza kubeti, au sio bwana? Na papo hapo pindi ambapo mkeka wako utanyoka, una uwezo wa kuichukua hela yako kupitia mtandao wako wa simu, au sio bwana, bila kuchelewesha. So kama unataka kubeti, achana na makampuni yote, kwa sababu makampuni mengine ni meyusho, wababaishaji, au sio bwana? Tubeti na Winnie Princess Betting. Vodacom, kazi ni kwako, pamoja tunaweza. This is Mchaga OG.
Jinsi ya kutuma pesa kwenda benki za kimataifa Afrika Mashariki na M-Pesa. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli. Chagua 1, tuma pesa. Chagua 2, tuma pesa kimataifa, kisha chagua 2, akaunti ya benki. Kisha chagua nchi na benki. Ingiza namba ya akaunti ya benki. Ingiza jina la kwanza na la mwisho la mpokeaji. Chagua sababu ya kutuma pesa kama ni ya kifamilia au kibiashara. Chagua 1 kisha ingiza kiasi. Chagua 2 kuangalia viwango vya kubadili fedha. Ingiza kiasi kwa shilingi za Kitanzania. Ingiza namba yako ya siri. Chagua 1 kukubali au 2 kukataa. Dunia kijiji, Afrika Mashariki ni yako.
Vodacom, pamoja tunaweza.